Afadhali nilipokuona, maana sijata nilifikiria nitakupatia wapi. Yaani hapa kuna shida.
Kuna shida? Kuna shida gani?
Ndiyo. Mwenzetu kafiliwa.
Kafiliwa?
Jesus.
Kafiliwa saa ngapi?
Yaani hata dakika 20 hazijafika.
God have mercy upon us.
Eti kaka, umefiliwa nyumbani au hospitalini?
Wewe kauli zako zitakuponza. Mimi sijafiliwa hospitalini wala nyumbani. Nimefiwa na mgonjwa.
Hem, taratibuni kwanza. Kwani kuna tofauti gani?
Utofauti upo kati ya kufiliwa na kufiwa. Mimi nimefiwa. Hiyo mambo ya kufiliwa umetoa wapi? Hicho Kiswahili chenu nyie. Kiswahili kwa kitate hiko.
Sawa, tusigombane. Umefiwa.
Hapo sawa.
Sasa hapa cha kufanya, tuondokeni, twendeni nyumbani tukapange.
Sawa. Umefiwa.
Na hapa kwa inavyoona mwenzetu kafiliwa.
Kafiwa.
Mimi sijui, mimi najua kafiliwa tu basi.
You get it?
Sio kafiliwa, kafiwa.
Makame, unajielewa. Tusilete mambo mengine.
Basi twenzetu ni nyumbani. Twendeni.
Anatangulia.
Twendeni.
Shehe, huu msiba ni wa kwetu sote. Ni sawa sawa tumefiliwa sote tu hapa.
Umeona wewe? Makame, kauli.